Kwa hiyo ndo tulivyo maisha sasa hivi ya katalizi. Mwenye digrii anamsikiza mwenye zero, ndio mimi hapa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo watu lazima wanatafuta changamoto.
Eh.
Yani mimi nimekuja na staili yangu. Sijui umenielewa.
Mm.
Na wengi wameipenda. Kwa sababu mimi sina chuki, yani namfurahisha mtu.
Mm.
Ajionyeshe mali zake, ajielewe. Unajua watu sasa hivi wako live.
Mm.
Hata wewe mwenyewe unajua ukitoka hapo ukichukua mpunga wako, huwezi kukaa hivyo kinyonge.
Eh.
Sina kujuaga michogo mingi, kichogo kirefu. Kumbe mpiga kelele tu studio. Hivyo, sijui umenielewa. Kwa watu wanapenda changamoto.
Eh,
Mm.
Na Doto, nimependa mimi kama ulivyomfanyia yule mteja.
Mm.
Nitakuita baada ya siku mbili, kwani inakuwaga bei gani? Sasa mimi si mtu wa mjini bwana.
Mm.
Hawa watu wa chini ndio wanatuinua mpaka nimefika hapa kwenu.
Mm.
ah.
Na mwanzia mtaji unaweza ukanipa 500. Mna Doto wewe wa kwangu nitakupa 300. Njoo nipeleke mjini. Basi ndio hivyo ikavuma.
Mm.
Kweli nikivyo kama hivi, bigi kabisa wa mabantu, bingwa kabisa. Ndevu ka Samson, kajichora chora kama yakuza. Huyu mtu wa pekee, huyu mtu kwake hajifuniki shuka, huyu mtu si muongo, huyu mtu kwake hajawahi kuwaza, mafundi hajawahi kulalamika, serikali za mitaa hajawahi kuletwa kesi yoyote. Ni bingwa kabisa kuchelewa kurudi nyumbani kwake huyu.
Eh, hapo umepatia.
Sijui mimi
Akasema mwenyekiti.
umeona ni mule mule.